Yao leo kupata ushindi.
Okay, sawa. Wakati Yanga wanapata ushindi, pengine maswali yanakuwa mengi sana Sam. Bado unapata changamoto unapohudhuria mechi kama hizi. Matani yanakuwa ni mengi kwa wapinzani, lakini pia wanasimba wenzio.
Hayo sasa hivi mashabiki wa Simba ambaye mtu atabahatika kuiangalia clip, hayo maswala waachane nayo kwa sababu huu ni mpira. Kila mtu ana uhuru. Nimeingia hapa kwa kiingilio changu mimi mwenyewe kwa sababu mimi napenda mpira. Haye, kuna mtu anataka kuangalia mechi ya Simba ya Simba ya Simba, hakuna kitu ambacho unaweza kujifundisha. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa mpira utahudhuria kila mechi. So mimi kuna kitu ambacho hadi wewe leo umeamua kuongea na mimi, kuna kitu ambacho unaona kabisa nawapa watu kile kitu nilichokishuhudia kwenye pitch. Nampa mtu kile faida ambayo nimeiona. Siwezi kuongea kitu cha uongo ambacho hiki nakitoa kwenye kichwa changu ndo kitu nilichokishuhudia pale Yanga nakifanya. Kwa hiyo siwezi kuja hapa kuongea unazi, hapana, mimi naongelea mpira. Yanga performance yao ni nzuri. Ule mwendelezo ambao tulikuwa kwenye break wameanza nao, kwa sababu goli 5 hizo zinavyoonekana kwa hawa future, sijui future housing, pia sisi tulifungwa goli 5. Sasa utatokaje kifua mbele kusema hawa Yanga wamewaonelea watu? Hapana, huu ni mpira. This is football. Unapofanya mistake mwenzako anakwenda kukuadhibu. Kwa wao walifanya mistake, Yanga kwenda kutumia makosa ambao wamefanyaje, wameyafanya. Na sisi vile vile tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka jana tulitumia hivyo makosa, Yanga akatuadhibu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hawa ni wadhaifu, hapana. Haya, hii ni tournament. Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye mashindano uwe umejizatiti kuhakikisha unakwenda kushindana kwa hali na mali. Kwa hiyo Yanga performance yao mimi nafikiri ni ile ile, kwa sababu kile ambacho amekifanya ni mwendelezo, kila mtu ameshuhudia kwenye ligi mpaka kwenye Azam Federation. Kwa hiyo ni mwendelezo. Yeah.
Msimu unaenda kwanza, unaenda kuresume pale ambapo uliishia. Simba kuna ratiba ya viporo michezo yenu. Wapo ambao wanalaumu ratiba kuwa ngumu sana, siku tatu mchezo, siku tatu michezo, siku tatu michezo. Unaiona pengine hii ikiwa ni changamoto kwenye michezo ambayo mnayo na ratiba ilipo,
Mimi nilitegemea hii ratiba kwa sababu Simba na Yanga wana viporo vingi sana. Sasa ni lazima waitengezewe ratiba ya kwao peke yao. Kwa nilivyofuatilia ratiba, yani kila baada ya siku 3, yani masaa 72 Simba na Yanga wako uwanjani. Hii nilitegemea kwa sababu Yanga na mechi obvious 10, Simba 9, kitu kama hicho. Kwa hiyo Azam ana mechi 14 na ndo anaongoza ligi na pointi 31. Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima Simba na Yanga wabane huku, kwanza wana mashindano ya Champions League, wana mashindano ya Azam Federation. Kwa hiyo lazima wabanwe muda ili waweze kucheza mechi zao kwa haraka mpaka pale itakapofika muda wa kucheza Champions League, muda wao uwe umesogea sogea, at least timu ziweze kucheza kwa uwiano sawa. Kwa hiyo mimi na wasifu bodi ya ligi kwa kupanga hizi ratiba ili msimu huu mtu akipata ubingwa basi apate ubingwa bila watu kuleta kelele zozote kama msimu uliopita.
kelele ambazo pengine tunazitegemea zisiwe upande wa marefa ama kwenu mashabiki. Ikitokea mnapoteza tena ubingwa msimu huu, mtakubali ni football au bado kuna mara mnaona hapako sahihi kwa upande wenu?
Ligi inaanza, ligi ilipoanza wote tupo. Ligi mpaka inakwisha wote tupo. Kwa hiyo ni sawa sawa na mnapoanza darasa la kwanza wote, lakini kwenye kila darasa kuna mtu lazima awe wa kwanza. Mnapoanza darasa la kwanza, lakini kuna mtu atakuwa anashika namba 1. Obvious atakayechanga karata zake vizuri lazima awe bingwa. Kwa hiyo sasa huu ni muda wa kupambana. Tumefanya maboresho kwenye vikosi vyetu. Yanga wamefanya, Simba wamefanya kwa usahihi kwamba tunaenda kufanya maboresho sehemu ambazo tumeona zinavuja, kwamba haya maboresho ni sahihi, kwamba tunapokwenda kwenye hili dirisha dogo msimu unapoanza tuna uhakika hawa tuliowaingiza basi watakwenda kutengeneza kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye msimu, yani mwanzo wa msimu. Kwa hiyo naamini management yangu imetengeneza wachezaji hawa waliokuja kuja kuweka labda usawa ili tuende sawa, na Mungu akijalia tutakuwa mabingwa, kwa sababu bado Simba yupo kwenye mbio za ubingwa.
Moja kati ya maeneo ambayo mmeonekana kufanyia maboresho msimu huu ni eneo la ushambuliaji, lakini ni eneo ambalo kwenye ubora mna mchezaji ambaye ameondoka na bao 8, mmeleta wachezaji wapya, pengine pressure ya kucheza tu Simba na yule ambaye mmemuondoa viatu vyake vinaweza kumpa pressure yule mchezaji mpya ambaye anachukua nafasi ya mchezaji kama Baleke ambaye ndio alikuwa top scorer wa timu yenu.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo mimi nasema uongozi huwa hawapendi kuviweka wazi, kwa sababu Jean Baleke alikuwa sio mchezaji wa Simba official. Yule alikuja kwa mkopo. Wenyewe ina maana mchezaji anapokwenda kwa mkopo akiwa amewafurahisha wenye kummiliki, wanao uwezo wa kumchukua. Kwa Jean Baleke wenyewe wamemchukua yule mchezaji, ina maana sio alikuwa Simba anammiliki kwa asilimia zote.
Kwa hiyo wenyewe wamemuona kwamba imeimprove kwenye kile sehemu ambao wanamhitaji. Amerudi kwao TP Mazembe. Kwa hiyo mtu kama Moses Phiri yeye ameandika barua kwa uongozi kwamba maisha ya Simba hayafurahii. Simba wakakubaliana naye aende akaangalia maisha mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wachezaji wote wawili sio kwa matakwa ya uongozi, ila kuna mambo ambayo yako nje ya pazia yamewaruhusu. Hakuna mchezaji ambaye yoyote, klabu yoyote inaweza kumwachia mtu kama Moses Phiri ikamwachia kama Jean Baleke. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo uongozi wanashindwa kuweka bayana. Uongozi wetu wa Simba huwa mambo mengi huwa wanayaficha sana. Sijajua kwa sababu zipi. Hayo mimi ndo nimeyabaini ndani, leo nayaweka wazi, ambayo kuna mtu labda anaweza asijue hili, namweka wazi afahamu.
Pengine unaamini imepoteza kwenye hao wachezaji wawili?
Of course, kwa sababu Simba alikuwa na uwezo wa kumchukua Jean Baleke moja kwa moja. Lakini sijajua kwa sababu gani. Sisi tumeshazoea kuwachukua wachezaji ambao wako huru. Yaani mikataba huru ndio tunapenda sana kuchukua. Vilabu vyetu Simba na Yanga. Ayo, na ndio maana unataka wewe kuwa bingwa wa Champions League. Kwa sababu zipi? Lazima uvunje mkataba, umlete mchezaji. Angalia mtu kama Aziz Ki. Yanga alivunja mkataba, inatakiwa wapate wachezaji kama wale watatu wanne. Vunja mkataba, mlete mchezaji hapa aje afanye kitu kile yeye mwenyewe anajua kweli timu yes imevunja mkataba wangu na mimi nakuja kufanya kitu ambacho wao waliniona upande ule kule, na mimi leo nakuja kukifanya kama kile ambacho. Lakini mchezaji unataka yani wewe awe aje huru kwenye timu. Kwa nini timu ile ambayo imemwachia wao wasimsajili? Kwa hiyo ni maswali mengi, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Huwezi ukakuta timu kama Mamelodi, National, kama nani hawa Pyramids wanawachukua wachezaji kwa yani mikataba huru. Hapana, vile ni vilabu ambavyo vimeshamachuka, viko juu, ambao ni madaraja ya juu, na sisi sasa hivi level ya Simba na Yanga iko juu, lazima badilike, wachukue wachezaji ambao wana mikataba kweli kweli, sio kuja hapa maneno matupu, wachezaji ambao wa free agent. No, hayo mambo yashapitwa na wakati.
Wakati unataja free agents hapo, ni Kakunu na sajili mbili zilizofanywa msimu huu. Babacar Sarr alitajwa sana wa Simba kutoka US Monastir, kufuatilia pia ni free agent.
Ndio hayo mambo ninayokuambia, kwa sababu mchezaji ambaye atoke Monastir aje Simba, ingelikuwa yupo daraja lile la juu asingeweza kuja Simba, au labda Simba wangemchukua mchezaji ambaye kweli anatoka labda National, anatoka hata kwenye klabu kubwa. Angalia kama tunaambiwa Freddy, Simba amevunja mkataba. Ni kweli Freddy anaongoza, alikuwa ni top scorer Zambia, amekuja Simba. Kuna kitu tunaamini atatupa, kwa sababu ni mchezaji ambaye kule alikuwa anaongoza. Kwa hiyo akija hapa anakutana na wapishi wazuri, Clatous Chota Chama, anakutana na watu ambao wako kwenye midfield ambao wanaweza kupiga pasi za mwisho. Kama kweli ni score mzuri, atafunga. Haina ubishi, kwa sababu ni mchezaji tunaamini alikuwa kwenye mkataba na Simba ameenda amevunja mkataba. Lakini hii mikataba ya free agent hii kidogo inaleta ukakasi. Ni kwa nini mchezaji aje free agent hapa aje afanye vizuri? Kwa hiyo inakuwa ni kama kamari. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima vilabu vyetu vibadilike. Sasa hivi level ya Simba na Yanga iko juu. Bara la Afrika hadi nje ya mipaka ya bara la Afrika wanaviangalia hivi vilabu. Kwa hiyo lazima watu wabadilike. Wachezaji wengi wanatamani kuja Tanzania sasa hivi kulingana na ligi yetu imebadilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nawapongeza viongozi wa pande zote mbili. Sasa hivi unapoona mchezaji anatoka Afrika Magharibi anakuja Tanzania, ni jambo la kujisifu na kujipiga kifua kwamba anakuja kwenye ligi yetu, kuna kitu ambacho sisi tumekuwa kisoka.